Ikiwa ni sehemu ya tatu ya makala yetu inayoelezea kuhusu maisha ya mwanasoka kipenzi cha Afrika Sadio Mané, ambapo leo tutaweka pembeni kuhusu maisha yake ya soka baada ya kuelezea vema katika sehemu zilizotangulia. Tutaangalia kwa nini mchezaji huyu anapendwa sana hata nje ya soka. Tutatazama jinsi mchezaji huyu anavyojitoa kwa jamii yake, hata kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wenye mchango chanya kwa jamii zao, pamoja na kwamba ni miongoni mwa wachezaji waliotoka katika mazingira magumu sana. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe kulike, kucomment, kushare, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Sadio Mané alilelewa katika mazingira duni, kwani alilelewa na mama yake tu baada ya baba yake kufariki alipokuwa mtoto. Ukosefu wa huduma za afya katika eneo lake aliloishi